Taarifa kwako mwanamichezo, na hii ni kutoka katika klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga Sports Club kupitia kwa kaimu katibu mkuu wao Wakili Simon Patrick wametangaza kumkata sehemu ya mshahara wake star wao raia wa Ghana Bernard Morrison kwa kuongea na chombo cha habari kambini bila ruhusa ya uongozi, na Morrison amekatwa shilingi milioni 1.5. Katika taarifa iliyotolewa na Yanga leo hii inasema kuwa klabu ya Yanga inapenda kutoa ufafanuzi juu ya swala la mkataba wake na mchezaji Bernard Morrison. Inasema kuwa klabu iliingia mkataba na mchezaji huyo tarehe 15 Januari 2020 wa kuitumikia klabu mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 2020 kwa kuwa na makubaliano na mchezaji kwamba endapo itaridhishwa na kiwango chake mkataba utaongezwa. Baada ya kuridhishwa na kiwango chake tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020, klabu kwa kuzingatia maslahi binafsi ya mchezaji huyo waliingia makubaliano ya kuongeza mkataba mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 2020. Baada ya kuongezwa kwa mkataba, klabu ilisajili mkataba huo kwenye mifumo ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA ili mkataba huo utambulike rasmi kama ilivyo mikataba ya wachezaji wengine. Kwa kufanya hivyo, uongozi wa klabu unauhakikishia umma kwamba mchezaji Bernard Morrison ni mchezaji wao halali mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 2020, na endapo kama klabu yoyote kutoka mahali popote itamuhitaji basi ifuate sheria na taratibu za kuomba huduma ya mchezaji huyo. Aidha, klabu imesikitishwa na kitendo cha mchezaji huyo kuitisha na kufanya mahojiano na chombo cha habari bila kufuata utaratibu uliowekwa na klabu, na kwa kuwa mchezaji huyo alishaelezwa taratibu zote za klabu na ameamua kukiuka taratibu hizo akiwa na nia ovu, klabu inampa adhabu ya kukatwa shilingi milioni 1,500,000 kwenye mshahara wake kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu kwa kuifanyia hujuma na kuitisha chombo cha habari kambini bila ruhusa ya uongozi saa chache kabla ya kuelekea kwenye mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo utakaopigwa majira ya saa 1 jioni katika dimba la Taifa. Kupitia taarifa hii, uongozi unawakumbusha wachezaji wote na umma kwa ujumla kwamba hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu na haitavumilia kitendo chochote cha utovu wa nidhamu cha mchezaji yeyote. Hii imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu wa Young Africans Sports Club, leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, endelea kuwa karibu na UhondoTV kwa updates na taarifa mbalimbali.